Ni Yesu. Alipogundua mimi nina mwili, kumbe niko mwilini, ili nimpendeze Bwana wangu, nimpendeze Mungu, alijifunza kunyenyekea na kutii. Sasa huyo ndiye Bwana wa mabwana. Haleluya. Etu. Huyo ndiye mfalme wa wafalme. Alijifunza kunyenyekea na kutii alipogundua amevaa mwili. Tuiendee madhabahu anapotuambia jifunzeni kwangu. Kila mwana maombi lazima awe na concept, awe na wazo, awe na nia, awe na kusudi la kunyenyekea na kutii anapokabili madhabahu ya Mungu aliyopewa ikabili kupitia neema ya damu ya Yesu. Baada ya kununuliwa kwa gharama ya damu ya Yesu, akafanyika mtoto wa Mungu, akapewa neema ya kufanyika mtoto wa Mungu. Na ili adumishe, lazima awe na mawasiliano na Mungu aliyemuumba. Mawasiliano ni maombi. Unapokwenda kwenye kuomba, umeingia patakatifu patakatifu. Jifunze kunyenyekea na kutii. Hii ni sauti ya Mungu kwa kila aaminiye. Wakristo wana maombi na waomba walijue hili. Tuache kujisahau tukatumika katika mambo ya mwili, tatizo makubwa. Yesu anasema mtu asipoikana nafsi yake kwa ajili yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hawezi. Anarudia maneno yale mtumishi wa Mungu aliyeandika Warumi sura ya 12, anasema itoeni miili yenu ndiyo dhabihu iliyo hai impendezayo Bwana. Alafu kwenye Warumi sura ya 8 anazungumza, anasema mstari wa 5 kuendelea, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wagalatia anazungumza, anasema sura ya 5, mwili unashindana na roho wa Mungu. Wana maombi wote wana miili. Wakristo wote, wanadamu wote wana miili. Mwili una tabia zake. Mwili haupendi mambo ya Mungu. Kesho kumpenda Mungu baada ya kununuliwa kwa gharama ya damu ya Yesu, naye Yesu kuruhusu Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Sasa tunapojisahau tukarudi kwenye mwili, fika mahali wanajivuna, wana maombi anajivuna, wanabadilisha sauti, utafikiri waganga wa kienyeji. Si mnawasikia? Na wakati mwingine wanajifanya wananena wakati hawaneni. Ndiyo, kuna kunena kwa lugha, lakini kama mnaomba alafu wewe unaomba mwenyewe, unaombea watu, alafu unafanya unanena neno kidogo, alafu unaendelea kuomba, unataka kuonyesha kwamba you are so super. Kunena kwa lugha kupo ndio nzuri sana, lakini mara nyingi unaponena lugha isiyojulikana, wewe mwenyewe unaomba na Mungu. Na Paulo anasema ni heri kutoa unabii, yani ni heri kufundisha neno linalojulikana liwajenge watu. Lakini tumekuwa boastful. Wana maombi wamekuwa boastful. Na wanafika mahali sema sisi tumeombea hilo. Likitokea jambo tumeliombea sisi hilo.
Sasa nani kakuuliza? We should not be boastful. Hebu tuwe wanyenyekevu wanaomjua Mungu. Tukijua sio sisi wenyewe tumepewa neema hiyo, ni mapenzi ya Mungu. Sasa jambo la kwanza katika msingi wa kuikabili madhabahu ya Mungu ni kanuni. Maana mimi naona kwamba sisi tunajisahau tunapoitana wana maombi. Leo tuna maombi ya kina mama, leo tuna maombi ya kina baba, alafu tunaanza maombi. Mle ndani kuna watu hawaamini, wamekuja kwa sababu ya dini zao, sababu mchungaji kasema. Na maombi si kutamka tu, kwani kuna shida gani? Kila mtu anaweza akaomba, lakini kuna kanuni kibiblia. Maombi mtu anaweza akaomba, kuna kanuni ya maombi yanayomfikia Mungu na kuna kanuni ya maombi yasiyomfikia Mungu. Cha kwanza, ni lazima mwana maombi awe na uhusiano mkamilifu na Bwana. Lazima. Lazima. Na maandiko yanatueleza kwa sehemu kubwa. Ukiangalia Yohana, ile Injili ya Yohana sura ya kwanza. Sura ya kwanza inazungumza kidogo mstari wa 10 mpaka 13, inasema hivi. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, yani alikuja kwa Waisraeli ambao ndiko alikozaliwa, wala walio wake hawakumpokea. Sawa, hawakumpokea, walibaki na torati yao. Bali wote waliompokea, of course kukuwepo na Waisraeli waliotuanzishia neno la Mungu, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Hawa ni watu ambao wamejikomiti kwa Kristo. Sura ya 15 Injili ya Yohana ni injili ya kiroho, inasema hivi, ule mstari wa 4 mpaka wa 8 anasema hivi: kaeni ndani yangu, ndani yenu, ndani yenu, isiyoweza kuzaa. Niendelee. Kama vile tawi lisiyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Sharti iliyoko hapa ni kwamba ninyi mkikaa ndani yangu, Yesu anasema, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, maana unajua neno, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Unaona, mahusiano ya kumjua Kristo lazima yawepo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna kundi la maombi wanataka kuomba, lazima waanze na toba. Lazima kuwepo na neno la kuambia, jamani, tumetoka huko na kule, hebu kama una jambo litubu. Kama una kitu ambacho kimekutenga na Bwana, kitubu sasa. Watu waingie kwenye toba kwanza, toba kwanza. Na lazima wale watu ambao wamejikabidhi kwa Yesu na jirani wanawajua, sio mzinzi aje alafu anafanya toba alafu anaingia kwenye maombi. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Amen. Hajawahi kupatana na dhambi hata siku moja, na hata kaa apatane na dhambi. Mungu si mwanadamu ajute. Aliwahi kusema nitawafuta wanadamu niwaondoe duniani. Kasome kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6. Aliwahi kusema nawafuta wote waondoke, wamenichosha. Kwa nini tunamfanya Mungu kama kaka yetu? Kwenye maombi na dhambi zao haipo unyenyekevu wa Ezekiel sura ya 14. Ezekiel sura ya 14. Waisraeli walimwendea nabii Ezekiel. Ile mstari ya mwanzo inaeleza, inasema hivi: ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia, wakasema mbele yangu, wakaketi mbele yangu, I mean. Ndipo neno la Bwana likanijia na kusema, Ezekiel, au mwanadamu, watu hawa wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele za nyuso zao. Je, ni haki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao waambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli, yani Mkristo, Israeli Mkristo, atoaye vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya nyuso zake, na akamwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawa sawa na wingi wa sanamu zake, ili niwakamate nyumba ya Israeli, yani Wakristo, kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao. Naomba niseme, Mkristo anayesoma Biblia ukakutana na neno Israeli, jiweke kule kwenye hiyo jina, jiweke kule kwenye hilo jina, kwa sababu wale waaminio ndio wana wa Ibrahim. Wasome Wagalatia sura ya 3, anaeleza. Wakristo wana tabia ya ajabu sana, wanajitoa kwenye jina Israeli, wanakwenda kuibariki, wanakuitukuza. Amen. Maana ya jina ni mshindaji, ni mwana wa ufalme. Kwa hiyo kila mtu amwaminie Kristo, huyo ni mshindaji.
Na hili jina Israeli alipewa Yakobo alipofunga na kuomba akimlilia Mungu ampe kibali cha kwenda kukutana na Esau usiku kucha akiwa mwenyewe. Malaika akashindana naye akamwambia naondoka, sema usiondoke. Ndiye malaika alimwambia sasa Yakobo, sikiliza, kwa kuwa umepambana umeshinda, hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeshindana na dhambi akashinda kujikabidhi kwa Yesu ni Israeli. Ambarikie huyu mwana huyu, na yeye atafanya nini? Atabarikiwa. Unachukuaje sadaka upeleke Israeli kule na unamwacha mbarikiwa mwenzako hapa mwenye shida? Hilo naliacha, sifundishi somo hilo. Ni gumu nikilifundisha watu wanakasirika. Kasirika, weka membe. Mimi sitakubali. Mimi sitakubali. Ninachojua kwamba mimi nimo ndani ya Yesu, nina thamani kama alivyosema kwenye Agano Jipya, nimezaliwa na Mungu kwa damu yake Kristo. Mimi ni mwana mtoto wa Mungu kwa gharama kubwa. Nimepewa mamlaka kwa imani. Sitaacha neema hii alafu niseme Mungu naomba baraka zingine Israeli wanipe baraka kule Palestina. Sitakubali. Alipo hilo. Alipo. Na waombea wawe na amani, na wenyewe wazukiwe injili, wahubiriwe, waache ujinga, wampokee Yesu. Na wenyewe wako wapagani kule. Wewe unatembea na udongo wa Israeli, unatembea na mawe ya Israeli, una akili wewe? Acha niseme tu. So naabudu miungu. Unapeleka maombi kwenye ukuta, eti nipe maombi niwapeleke Israeli. Hivi una akili kweli? Oho. Mimi ni mwalimu, ninafundisha kitu ambacho nimekisoma vizuri. Unyenyekevu ni lazima. Isaya sura ya 59 anasemaje? Isaya sura ya 59 anasema maneno mazuri sana. Niseme mstari wa kwanza mpaka. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka, wala usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamefarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Ni maneno tunaficha uso wa Mungu. Kwa hiyo tunaikosa hiyo neema. Unaweza kusoma na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoiendea madhabahu ya Mungu, lazima uwe na God fearing, uwe na hofu ya Mungu. Hata unapoimba, unapoabudu, mwabudu yeye Mungu. Ukisema wanijua mabwana, manake unamwambia Mungu hivi, wanijua mimi kabisa, sina cha kujificha mbele yako. Na ndio maana wale wanaoabudu katika maombi utakuta tayari ndani ya kuabudu wanamwaga machozi. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu ameshuka katika roho na kweli, wamejinyenyekeza mbele za Mungu. Yaani si wao tena, wako kwenye ulimwengu wa roho.